Hapa ndio kwangu. Ukisikia kwa Mangi ndio hapa. Yaani fanya hivi. Toa nguo rala kabisa. Natoka hapa nakuja na rala juu yako.
Hey, we vipi wewe? Ah, kumbe kutoa nguo na kulala. Changu mapema.
Unasemaje wewe?
Baba, pesa, pesa, hakuna vitu vya bure duniani.
Kiru, kiru, kiru. Wewe mwanamke, unajua umenishangaza.
Mimi hapa.
Yaani kitanda changu, chumba changu, nikupe utamu na bado nilipie. Inakuja kweli akilini hiyo?
Hivi anayetaka utamu ni wewe ama ni mimi?
Kwani wewe unasikia uchungu? Ungekuwa unasikia uchungu ungekuwa unapenda au watu ungekuwa wanafumaniana huko? Yaani na Christmas hii unataka uniuzie utamu. Yaani unamaanisha kwamba mimi nimalize hela yote mpaka nikose hela kwenda kuhesabiwa Roma.
Hapo hapo sasa kwenye Christmas baba. Upo. Kila mtu anataka kupendeza Christmas hii baba. Kila kitu ni hela. Ndio maana nikakubali kilaini. Sitoi kipochi manyoya bila hela. Upo? 30,000.
Kiru. Yaani dunia ilikofikia, mtu asipokaa sawa anaweza akauziwa hata usingizi.
Unauliza majibu eh?
Kwa hiyo kipochi manyoya ili ukipate lazima utoe hela.
Ndio maana yake, kwani kuna vya bure?
Na unataka 30,000.
Ndio.
Sasa angalia hicho kipochi manyoya usipokaa sawa kitaota kichuguu. Yaani manyoya yanaota inakuwa kichuguu.
Ah, basi sawa. Sikiliza sasa nikwambie rafiki yangu. Tusifikie mbali. Maisha magumu sasa hivi ndugu yangu, tunahangaika. Eh? Ah, sasa basi mimi kutoka kwenye 30 na kufanya 25. Hapo unasemaje, si vizuri?
25.
Eh. Si ndio Mangi?
Kiru hapo subiri kwanza, subiri. Hivi unajua 25,000 ukikaa ukitulia unaweza ukapata kiwanja maeneo ya kijijini. Bado huko juu, bado huko juu. I see.
Sasa Mangi, na wewe unataka mimi nifanye shilingi ngapi jamani? Eh, bado nitumie nguvu, nijitume, viuno feni mwenzio. Ah, basi sawa 20,000.
20,000. 20,000 bado. Najaribu kuangalia hapa. Yaani bei unaoniambia bado iko juu mpaka unajua inaniogopesha. Hata kiasi kwamba mambo akisikia eti nimeuziwa utamu kwa 20,000 unajua watu watashangaa. 20,000 mtu umepewa utamu bure, afu unauza bei ya juu. Kweli? Afu mbaya zaidi, wote utamu tu na ufaidi. Kwa nini niuzie mimi mwenyewe?
Sasa wewe Mangi, wewe unadhani kwamba wewe utamu nimepewa bure sasa najigharamia vipi? Na uoshaje bila sabuni? Eh? Na utunzaje?
Sasa hata kama ndo hivyo, ndo sabuni 20,000.
Sasa si ndio hivyo? Ah, basi sawa. Tufanye 10,000 kabisa, 10,000. Tutoke kwenye 15,000 tuje mpaka kwenye 10,000. Maana nikisema 15,000 nataka kama 10,000. Hapo sawa.
Kidogo umeanza kuja kuja. Hapo subiri kwanza.
Navua nguo.
Hapo umeanza kuja kuja. Umesema shilingi ngapi?
10,000.
Shusha shusha sasa.
Nishushe tena Mangi.
Shusha shusha hapo. Bakiza hata hela supu kidogo, hela bia. Sasa unataka nitoke hapa afu nitembee kama vile nimenyong'onyea?
3,000.
3,000. Hapo sasa umeanza kuja. Na kuona.
Na kwenye nimeanza kuja.
Yaani nakuona kwamba tunaweza sasa tukapeana utamu na kuona. Fanya kitu kimoja. Sawa? Mimi bei yangu offer, top offer. Top offer. Kura jelo.
Ah. Hey. Mangi, kweli wewe ni baili. Kweli wewe ni baili. 500 unamaanisha 500, 100, 200, 300, 400, 500. Au unamaanisha 5,000?
Unajua 500 ni gharama sana kuipata.
Ah, hapana.
Anyway, fanya kitu kimoja.
Kwa herufi kubwa hapana.
Fanya kitu kimoja. Sitaki ni ule hasara sana. Kwa sababu na wewe pia umegharimika, umetoka huko ulikotoka, ukaamua uje umpe Mangi utamu huu msimu wa Krismasi. Nisikubane sana, si ndio hivyo? Ili na wewe hata ukitoka hapa uenjoy, hata upate kinywaji chochote na kuongezea. Kula 600.
Ah! 600.
Bado 600 uliziki. Yaani muongeza 100 juu. 100 juu. Bado unaona ndogo shilingi 600.
Nilikotoka nauli shilingi ngapi bodaboda? 1,000 mpaka hapa. Nimetumia 1,000. Wewe unaniambia 600. Hata faida yangu hakuna hapo.
Fanya kitu kimoja anyway. Wewe bei yako ya mwisho bei gani? Tusisumbuane hapa katikati tukazunguka sema kwamba ashusha sasa.
Nimesha kwambia 3,000 bwana.
Fanya kitu kimoja.
Kila siku kwa mageto ya watu tu. Wewe lini utanipeleka kwako? Kwa mageto yako kwamba omba geto mimi saa.
Sasa hii geto, hili geto la mwanangu, lakini next time nakupeleka kwangu sasa.
Ah, we kila siku next time, next time, next time ifike.
Acha hizo, hem twenzetu bwana. Mbona unakuwa mkorofi wakati geto la mwanangu hili?
Sasa sikia. Mfiwa mbea mistaki eti tuzungushane huku na huku. Ni top. Nakupa buku.
Ah.
Mangi bwana, mambo yako bwana, saa wewe hapo mambo ya kiwaki hayo unaleta bwana.
Kwani unataka wewe hiyo buku unaiona ndogo?
Ah, basi lete hiyo buku.
Sawa, hapo ndo mimi ndo waga napenda vitu vya hivyo. Sasa mimi nitakachokifanya nakupa 600 cash. Hiyo 400 utanidai.
Ah! Hey! Hey! Wewe ushaiona wapi mtu anatoa? Haya yanaitwa matenga hayo mzee.
Mimi wewe unashindwaje kuniamini?
Hapana.
Yaani kama nimeweza kukupa 600, 400. Kwanza sijaelewa mpaka sasa hivi. Nani?
Mwenyewe.
Aha, bwana JK. Nakuja sasa hivi ndugu yangu.
Sawa.
Au ingia, mlango uko wazi, ingia. Sikiliza kitu kimoja. Huyu bwana anaingia hapa, akitoka nampa 600 cash. Na mpaka sasa hivi sijajua. Hivi unaniuzia reja reja au jumla?
Ah, bwana wewe mambo yako mimi si.
Kitu kimoja. Naenda kumalizana na jamaa wangu hapo nje, nakuja. Hiyo mia ngapi hiyo sio shida kwangu. Nakupea hiyo 600, 400 nitamalizia. Sawa?
Viatu vifupi bwana vina matatizo. Ah. Hey, kimtu kifupi. Afu kichaga. Jamani. 600. Nikisema niache napo nimekula hasara. Eh. Inabidi tu nivumilie nichukue.
Ah!
Niambie ndugu yangu.
Kwema.
Kwema?
Upo?
Nakuona. Mambo yanasemaje?
Safi safi bwana.
Ah, shemeji habari?
Nimekuja na shemeji yako bwana.
Naona shemeji anazidi kunawili.
Ananawili kwa kweli.
Niambie ndugu yangu.
Nalisha.
Naona.
Sasa nilikuwa naomba mara moja na leo tu.
Ndio.
Mara moja tu kwa leo tu.
Ah, na leo ulikuwa unataka.
Leo geto lako si unaelewa?
Sasa ndugu yangu, mimi niwe mwazi. Mimi unajua hizi shuka huwa nafua.
Naelewa kuna mambo ya kufua.
Na unajua gharama ya maji sasa hivi imepanda.
Ah, kwa kweli imepanda, imepanda panda hivyo hivyo.
Na unajua na sabuni zenyewe zimepanda bei. Sasa wewe mwenyewe angalia hapo utafanyaje mambo yakae sawa.
Sasa sikia mani. Nakupa buku.
Kiru. Yaani buku. Sasa sabuni 600 sawa? Maji shilingi ngapi?
400 ya kufulia shuka.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi niwe mfanyakazi wako. Yaani mimi wewe upate utamu alafu mimi nifue shuka.
Usifike huko, usifike huko. Nakuongeza jero.
Kwamba wewe buku jelo.
Buku jero.
Hapana, bado inakata. Yaani kwa kiukweli nikiangalia kimtazamo inakata.
Basi sikia. Shika buku mbili hapo.
Kama buku mbili hapo sawa, lakini cha msingi sasa.
Tulia sasa na wewe, maneno mengi mangi bwana.
Mimi sina maneno mengi.
Ila
Cha msingi sasa ni wewe mwenyewe uangalie. Unakumbuka mara ya mwisho mlipokuja shemeji, mlivunjia chaga.
Tulivunja.
Mkivunja chaga na hesabu.
Haina shida. Mangi bwana na wewe mtu ende ndani bwana.
Alafu na mtu wangu humo ndani.
Una mtu wako tena naye leo?
Nisikilize mimi na mtu wangu humo ndani. Kwa hiyo nyie mnaingia mnafanya mambo yenu, mtu wangu hawahusu.
Ah, bye, mimi nina baya baba.
Sawa?
Twende bwana.
Shemeji, enjoy your life.
Twende. Twende baby.
Sawa shemeji?
Twende, acha na wewe hizo.
Angalia kudhalilishana huku kote.
Njoo bwana. Mbona unakuwa kama nani?
Karibuni tupo. Shemeji, mjisikie mko nyumbani aisee.
Sawa sawa.
Mjisikie mko nyumbani. Shemeji, kuwa huru, kuwa huru, usiogope mtu. Sawa? Shemeji panda, panda kitandani. Wewe panda kabisa kitandani. Panda ulale. Yaani wewe lala kabisa. Bwana mkubwa, usiwe na hofu. Umeshafika na wewe panda.
Nilale hapa hapa?
Wewe lala hapo hapo.
Nilale?
Lala hapo hapo. Wewe toka, toka. Ha nini toka, pisha watu wenye hela wewe.